So karibu sana leo kwenye tutorial hii ya wimbo huu ambao unaitwa Manukato ambao umefanywa na marehemu Fanuel Sedekia. So binafsi nimeufanya kwenye ufunguo D, na kwa haraka sana major scale ya D, tuna D kama namba 1, E ni namba 2, F sharp ni namba 3, G ni namba 4, A ni namba 5, B namba 6, C sharp namba 7, kurudi tena D. So mwanzo kabisa progression ya wimbo inaanzia kwenye 4. Okay, let's say inaanzia kwenye 1, then inaenda 4, sawa. Then unaweza ukaenda 1 over 5 ambayo huku kunakuwa na D ambayo ni 1 yangu, then huku kunakuwa na 5, alafu nikamaliza na 5, kurudi tena 1, sawa. So melody ya wimbo kuanzia kwenye beti 4, 1 over 5 kwenda 5, then vile vile 4, then 5, sawa, then chorus. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba progression ni hiyo hiyo 1 kwenda 4, 1 over 5 kwenda 5. So sawa. Okay, so tuangalie baadhi ya vitu ambavyo nimekuwa nikivitumia. So nitakuwa na play juu ya hii sequence ambayo inaendelea as a background. So hapo mwanzoni nilivyoanza, nimeanza na hiyo melody, sawa sawa. Huku nina D major 7th kwenda 4 ambayo ni sus, sus 2, G sus. So kwenda 1 over 5 nimefanya sawa. So huku ninakuwa kwenye 2 au kwenda 1 over 5. Okay, so sawa, so sawa, kwenda kwenye hii 5 ambayo ni diminish. Huku nina A, huku nina G diminish. So sawa, again narudia tena, this time nimeivoice kama major 9, sawa. This time nina hiyo, sawa sawa. So this time nimefanya so, nafanya kwenye 2, so na grace note, sawa. So this time again nimeanzia 3, sawa, ambayo ni ile ile F minor 7th, sawa, over hapa ni F minor 7th, F sharp minor 7th over A, kitu kama hicho, sawa, inakuwa kwenye inversion tu. So unaweza ukaamua kwenda 7, sawa, alafu naenda flat 7, sawa. So hiyo ni leading melody kwenda 6 ambayo kunakuwa na 4 over 6, alafu kwenda flat 6 ambayo nimefanya, sawa.
Sawa, kwenda 1 over 5. So 1 over 5 alafu 5. So 7 chorus. So hapo nimefanya normal walk up ambayo ni 1. So melody ni hii. So naweza nikaamua nifanye D kwenye inversion hiyo, au nikatumia grace note lakini accent nikaiweka kwenye hii note, matamshi yangu yakawa, I mean msisitizo ukawa kwenye hii note. So naweza nikafanya ambao nafanya 1 then naenda 2. Sasa inakuwa ni C over E ambayo C ni flat 7. Sawa, then 3 hii ni drop 2 voicing kwenda 4. So na 4 yangu ni hiyo. Sawa, then kwenye 2 nafanya diminish ambayo ni ya E. So hii ni part ya melody. So again kwenda 1 over 5. So again then ambayo hapo nafanya kwenda A kwenye 6, au unaweza ukafanya so kwenye 7 tunafanya minor 7 flat 5 ya C sharp. So chorus. So kuna muda nimefanya flat, I mean nimefanya 7, so nikaenda sawa, so sawa kwenye 7, so then naenda flat 7 ni ile ile, then 6 flat 6. Kwenye flat 6 hapa tuna hiyo diminish, so unaweza ukatumia melodic minor ya G. Kwa hiyo ni G major scale ambayo ni namba 4 ya D, ila melodic minor yake unaweza ukafanya G major scale ila ukawa na badala ya kwenda namba 3 ukaenda flat 3. So 1 2 flat 3 4 5 6 7 1 kwenye G. So unaweza ukashuka na hiyo scale ukaanzia labda kwenye ile note ya flat 3, sawa, kwenye hiyo flat 6, sawa. So flat 7 kwenda 1 over 5 kumaliza 4, sawa. Again kwenda 7. So unaweza ukapita sharp 4 ambayo ni diminish, so kwenda 1 over 5. So nafanya kama ku sawa, kwenda 1 over 5. So kitu kingine ambacho unaweza ukaongezea ni hichi, unaweza ukabadilisha progression. So ukaenda 4. So nilichofanya nimefanya sawa, nikaenda 4. Sawa, I mean 5 ambayo ni A over 4. Alafu kwenye 3 nikarudi 3. So huku ninafanya 7 na 5, 1 na 6, 2 na flat 7, so over 3. Alafu nikafanya 6. Sawa, flat 7, 6, 5, 6. Huku nakuwa na huu mshiko. Then nikafanya kwenye flat 2. Sawa, kwenda 2 alafu 4 ambayo ni 4 minor 6, G minor 6 kwenda 1 over 5. Sawa, ngoja nifanye tena. So nenda 4. Sawa, hiyo tena nimefanya nilivyotoka 7 nikaenda 3 2, badala kwenda 4 nikafanya 2 flat 6. Sawa, so nitamaliza kwa kufanya tena wimbo wote chorus. Sawa. So hizi ni concepts tu ambazo binafsi nimezitumia. So unaweza ukaendelea nawe kuzitumia kwenye upigaji wako, ukaangalia ni kwa namna gani unaweza uka-apply hivi vitu, ukapita flat 7, flat 6, lakini pia unazingatia na aina ya mwimbaji ambaye uko naye, ili pia usitoke nje na kupoteza maana ya wimbo mzima. So God bless you guys. So tutakutana tena kwenye kipindi kinachokuja. Usisahau kusubscribe channel hii, usisahau kulike, kucomment. I'll see you in the coming session.